Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati mkomba. I'm not begging.
Na hao vijana wamekanyaga flag, I'm very sure si Kenyan Somali, ni wale wa kukam na watarudi tu, na wamefanya makosa kubwa sana. Flag yetu ni national unity, pana chezea flag yetu, tutawarandua Sunday. Na Wasomali hao mtarudi kwenu, Wasomali mtarudi kwenu wallahi. Na Sunday tutapatana tu. Unakanyaga flag yetu, the Kenyan flag, the unity flag. Unajua hii flag tumemwaga damu ngapi? Wanaletea sisi ujinga bwana. Tutapatana Sunday kadhe. Hata mimi niko na uchungu by the way, wale wamekanyaga hiyo flag, na big up to Kenyans.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخره يفضي إلى الندم، واحذر أخي.
Hello watu wa Kenya, habari zenu. I want to be brief and quick, so kama wewe ni Mkenya, share this video, repost it, peleka mbali. On behalf of the Somali people, I sincerely extend our deepest apologies to all Kenyan president for the unfortunate act that was done to your national flag. The national flag of Kenya is not just a piece of cloth, but a symbol of unity, independence and pride. Any form of disrespect toward it will affect the entire nation.
Wakati Msomali anakuja Kenya hii anakanyaga bendera yetu, hiyo sio haki. Sababu ya kwamba mkubwa wa DCI ni Mwaria, ana defend Waria. We have to stand and protect our nation. We cannot allow this community to misbehave. Right now, truth to be told, I am a Kenyan. If you go to Kilimani, Waria building houses. If you go to Eastleigh, Waria building houses. Sai mimi kama black, ama Luo, typical Luo. Sai nikienda kununua kitu kwa duka ya Msomali, Eastleigh, he will treat me like I don't have anything. They tell us, nyinyi hamna kitu, ni sisi ndio tunasema. Sisi ndio tuko na biashara, sisi ndio tuko na kila kitu. I want to advise wakubwa wa Somali, mashek sijui wanaitwa kina nani, wa mosque, talk to your brothers. Let us have love, peace and unity. Sababu by the end of the day, Somali community are provoking us. It's not because of the flag, it's because the way they are treating us. If you go to Luthuli Avenue, if you go to this avenue that Orias are doing business, they are describe themselves and they disassociate with us because they say, we are Somali, we are not Kenyans. Sasa mimi niko na maneno matatu peke yake. Neno la kwanza, kuna mnyama anaitwa ngamia na kuna mnyama anaitwa kondoo. Kondoo na ngamia hapo zamani za kale walikuwa wanaishi pamoja. Kondoo aliamua kutengeneza nyumba. Wakati kondoo alikuwa anang'ang'ana kutengeneza nyumba, ngamia ilikuwa kando ikikula. Mvua ikaanza kunyesha. Ngamia ikakujia kondoo, ikamwambia, ndugu yangu, nanyeshewa, nikaribishe nizuie mvua. Kondoo akamwambia, ndugu yangu, hii nyumba yangu si kubwa vile, nimetengeneza tu saizi yangu. Ngamia akamwambia, naingiza kichwa peke yake. Akaingiza kichwa. Kondoo ikakubali, akaingiza kichwa. Akamwambia, ndugu yangu, nundu yangu iko nje, wacha niingize. Akaingiza nundu. Ngamia alipoingia kwa nyumba, akaambia kondoo, sasa hii nyumba ni ndogo, mimi na wewe hatuwezi toshea, wewe itabidi sasa ujipange. Kwa nini nimeleta hii story? Nimeleta kwa sababu kuna ndugu zetu wa Somali walikuja Kenya, walikuwa hapa Dadaab kama refugees. We welcome them as brothers. Tuliwakumbatia kama mandugu zetu, sababu tuliona shida waliokuwa wakipitia Somali. Ndugu yangu, mimi ni Mkenya, Benedict Otieno Odhiambo Guto Nyango Msere. I'm a Kenyan full. When someone describe me kama nywele ngumu na ananiambia yeye ni Msomali, hiyo sio haki.
Wakati Msomali anakuja Kenya hii, anakanyaga bendera yetu, hiyo sio haki. Sababu ya kwamba mkubwa wa DCI ni Mwaria, ana defend Waria. We have to stand and protect our nation. We cannot allow this community to misbehave. Right now, truth to be told, I am a Kenyan. If you go to Kilimani, Waria building houses. If you go to Eastleigh, Waria building houses. Sai mimi kama black, ama Luo, typical Luo. Sai nikienda kununua kitu kwa duka ya Msomali, Eastleigh, he will treat me like I don't have anything. They tell us, nyinyi hamna kitu, ni sisi ndio tunasema. Sisi ndio tuko na biashara, sisi ndio tuko na kila kitu. I want to advise wakubwa wa Somali, ama sheikh sijui wanaitwa kina nani wa mosque, talk to your brothers. Let us have love, peace and unity. Sababu by the end of the day, Somali community are provoking us. It's not because of the flag, it's because the way they are treating us. If you go to Luthuli Avenue, if you go to this avenue that Orias are doing business, they describe themselves and they disassociate with us because they say, we are Somali. We are not Kenyans. Right now, kuna Olympic inaendelea huko Tokyo. Wana celebrate wakibeba flag ya Kenya. You cannot tell me mtu atakuja Kenya, anatengeneza Kenya, alafu anatukunia, anatudharau. I would like to ask Somali community, it does not matter how many empires you have built in this country. What you keep it in your mind is look at what happened to Nepal. Watu wenye walikuwa na pesa walikuwa wanadharau walio chini, wakiwaambia nyinyi ni takataka, hamuna uwezo. Ilikuwa so sad nikiona mtoto wa tajiri ameshika mtoto hivi anahepa na helikopta, amewacha mali ya mabilioni hapa. So my brothers from Somali community, let have respect. Treat others vile wengine. Wacheni kututreat ni kama maskini, tuko nazo hata sisi. Kama Mungu amewajalia, msitudharau. I know Mr. President William Samoei Ruto is using the Somali community to gain kura ya 2027. And that is the fact on the table. But my brothers, tupendane. You can build an empire for 100 years, but it will not take a day to destroy that empire. So love others vile tumewapenda. Tuliwakaribisha. Ya mwisho.
Before the honorable member leaves the floor.
Yes.
Oya, oya, oya. Before the honorable member leaves the floor, you have given a very energetic speech.
Yes. Yes.
But my question is, do you know there are Somalis who are Kenyan?
Yes. I know. I know and I know very well. Tuelewane kitu moja. If they are Kenyan, let them call Kenyan. Mimi ni Mjaluo. I'm a Kenyan. The moment nimebeba flag, nimeibeba kama Mkenya. Na ningependa DCI ili hii kitu i cool down. DCI na hizo Subaru zenyu za kidnapping, wale vijana washikwe, wachukuliwe hatua. There is a lady pia alikanyaga flag hapa, ashikwe, achukuliwe hatua. The moment you will tell me that Oria akifanya crime because DCI ni Oria hatachukuliwa hatua na NIS, ati sisi tuishi kama Wakenya, Omera will react. We will react and Nepal is the way.
Kuharibiwa ama kukanyakwa na kuchezewa bendera ya Kenya, ningependa kusisitiza ya kwamba hiyo jambo sio kati ya Kenya na Somalia. Hiyo ni jambo ya kati ya authorities ya Kenya na Wakenya na wenye wamekosea, au wawili watatu ni hao binafsi, na watachukuliwa hatua ya kisheria kibinafsi. Haikuwa serikali ya Somalia na haikuwa watu wote wa Somalia, na hatutaki watu pia wa generalize kusema kwamba mtu mmoja akifanya makosa nchi mzima imefanya makosa. Kuna Wakenya pia katika nchi zingine wanakosea na wanachukuliwa hatua ya kisheria kibinafsi, sio kama Kenya. Na kuna Wakenya wanakikosea huko nchi za nje, wanapitia njia za kisheria, kama vile si wa Somalia peke yake wamekosea hapa Kenya. Tuko na watu wa kutoka taifa mbalimbali wanafanya makosa tofauti tofauti. Tunapata wengine na madawa ya kulevya, Tunapata wengine wako na wanafanya biashara bila leseni, wengine wanafanya makosa, tunawachukulia hatua kibinafsi, sio kama nchi ambazo wanatoka. Na kwa hivyo tuna uhusiano mzuri sana na nchi ya Somalia. Kuna mawasiliano mazuri kati ya ubalozi wa Somalia nchini Kenya na serikali ya Kenya, na hakuna wasiwasi wowote. Mchezo ambao utachezwa tena pale Ulinzi Stadium itakuwa ni mchezo ama itakuwa mchezo ambayo itakuwa ni mashindano mazuri. Hakuna haja kupigia watu kelele. Sitaki kukubali, nataka niwaombe wa Kenya, hakuna mtu tusijaribu kuja kupigia kelele watu nchi ya Somalia ama mafans wa ile timu ya inatoka Somalia. Tukue as Kenyans tumekuwa always, hata kwa CHAN tulikuwa tumerise above sectarian small issues, na hiyo sio kitu. Watu wawili watatu ni watoto, haitawahi kuwa ni kisingizio tutatumia kujaribu pia kufanya mabaya kwa jirani. Tuko na uhusiano mwema sana na nchi ya Somalia na inafaa tuendelee pamoja kujenga huo uhusiano, na authorities kama vile IG alisema jana wanashughulikia wale ambao walihusika na kitendo hicho. First, let me say that just for emphasis, that the match between the team from Somalia and Kenya is a football match, and football brings people together. It's not supposed to create conflict. And there is nothing for Kenyans to revenge against Somalia, because Somalia has not wronged any Kenyan. The two young men who were involved in that act of desecration of our national flag are personally
Hii vita inaendelea ati tunaambiwa turudi kwetu. Sasa wengine wetu sisi tumezaliwa Kenya, hatujui hata mahali Somalia iko. Kwa map hata hatujui mahali iko. Bana, mdili na hao watu wawili wenye walikanyaga flag, sisi hatuko ndani. Hata sasa hiyo tulikuwa tunalala sisi hatuna habari wallahi. Wacheni tuambie ukweli. Wale wenye wanafaa deal na wao ni wawili tu, wale wenye wamekanyaga flag. Kama kuna DCI, kama kuna CIA hapa Kenya wa deal na wao, lakini sisi tutolewe ndani tafadhali. Sisi ni wa Kenya damu.
Kanyaga flag chini, ndugu yangu, hii hata kama ni chafu aina gani kama hii, ndugu yangu, hii nguo zote umekubaliwa kuchoma kwa hii dunia, lakini ufai kuchoma flag. Nguo zote umekubaliwa kupiga naye duster, lakini si flag. Kama hii tumepata hapa, hata huyu mtu aliweka flag hapa, mvua inanyesha flag hapa, ina jua pia inachoma flag hapa. Hii sasa inaenda kuweka mahali poa sana, because mimi nimezaliwa nikapata huyu Msomali hata juu hizi design, mtu alichukua time yake kudesign hii flag ya Kenya, alikuwa anajua ni nani. Na kuna flag smart dunia mzima kama flag ya Kenya. Hii ndiyo the best beautiful flag in the world, Kenya. Sasa juu Msomali anajua the meaning of hii color black. Msomali anajua the meaning of color white. Somali anajua the meaning of color red. Somali anajua the meaning of green, color green.
Dear Kenyans, Kenyans of goodwill, Somalis have abused our integrity. They have abused Kenyan citizens. They have abused our democracy. They have abused what our forefathers fought for it. Kuna hii video. There is this video that is going viral ya huyu Msomali, huyu Al-Shabaab akikanyaga bendera ya Kenya. Kenyan flag is not just a flag, and that is the reason why hata wakati wa maandamano ya Gen Z, they did not ban it. They did not. In fact, ilitumiwa na Wakenya wengi sana kujishield. But you as Somalis, you as refugees, you have decided to abuse that. Kenyan flag is not just a flag. That is not a piece of cloth. It is what our forefathers fought for. It is what our soldiers die fighting for it. We have so many soldiers that have died fighting for Kenyan flag. But you have decided to abuse that. On Sunday, guys, Kenyans of goodwill, let us turn up in large numbers so that we can teach these Somalis a lesson that they will not forget. It is sad, it is very bad when we think of it. When we think of what you have done, it It is sad. It is very, very sad indeed. On Sunday, guys, let us stand in large numbers, Kenyans, to fight what belongs to us, to fight for our flag. On Sunday, guys, Nyayo National Stadium, tupatane.
Ladies and gentlemen, my name is Simba. I'm here to demand for the explanation from the Somali embassy over the disrespect of the Kenyan flag. Yesterday, the Somali embassy in Kenya under Ambassador Jabril called for a press conference to condemn the unfortunate incident that took place on Sunday during the match between Mogadishu City Club and Police FC, where two Somali boys were seen abusing the Kenyan flag. That incident angered Kenyans because it was a clear act of disrespect to our national symbol. Shockingly, during the very same press briefing, the Kenyan flag displayed at the Somali embassy was erected facing upside down. This has left Kenyans wondering, was this a mistake or a deliberate insult? How can an embassy condemn the desecration of a flag, yet it displays the same flag in a such dishonorable manner? We demand a clear explanation from the Somali embassy. Was that indeed the Kenyan flag? If not, then which country's flag was it? If it was ours, why was it displayed upside down? Kenyans deserve direct and an unambiguous answer. The Somali embassy must understand that our flag is sacred, is a symbol of unity, freedom, and independence. It represents the blood and sacrifices of our freedom fighters who gave their lives so that Kenya could stand tall among nations. For that reason, we cannot and we will not allow anyone to show disrespect to our national flag. We therefore call upon the Somali embassy to offer a proper explanation and an official apology to the people of Kenya without delay. Our flag is not negotiable. Our flag is our honor. Our flag is Kenya, and we shall defend.
Hawa Somalia, shida yenu nini? Yaani nini nawasumbua? Hiyo ni bendera yetu mmefanya rangi tangu lini bendera ya Kenya ikakuwa na rangi ya blue juu? Mbona mnang'ang'ania kwetu, simrudi kwenu? Alafu nimesikia tu wana apologize, hebu msikize.
Waxaa dhacay wax yaroo khilaaf qalad yaraa dhacay, shakhsi sameeyey. Arrintaasaa waxaa moodaa inay taabatay arrimaha social media ama baraha bulshada. Waxaan isku dayayna maanta inaan caddayno, ay caddeeyaan kooxda iyo annagoo dhanba waxaa meesha ka dhacay inaan raalli ka ahayn, kasoo horjeedno. Kooxdina way ka hadashay, waxaan rajeynaya.
Kama unapenda flag ya Kenya wewe finya tu like. Alafu hao watu moja sasa ndio makosa inaendelea kuongezeka juu si wa Kenya hatusikii mna.
Imagine some countries always look for troubles with Kenya. Kenya is silent, eh? Then someone from nowhere, a Somali guy, who is coming and stepping on Kenyan flag. Better you step on Kenyan police car, Kenyan anything, but don't ever step on Kenyan flag. The flag that even me here I have. Kenyan flag. And you are stepping on it. Hey, hey. You are looking for your own trouble. And you are still in this Kenya. You are still in this Kenya and you are stepping on Kenyan flag. Hey. These people are looking for trouble. That's why most of the countries, they always look for trouble with Kenya. So, hey, my friend, after respecting it, respect Kenyan flag. Better you disrespect us, but Kenyan flag, ai, we tutaku.
Hii video ni ya Geoffrey Mosiria. Geoffrey, umesema Wasomali ni marefugee wote warudi. Sawa, tutarudi. Pia we ni Mkisii Mbantu, unatoka kule Kongo. Pia we unarudi na sisi. We si Mkenya. Alafu mumeona tu vijana wawili wamekanyanga flag. Je, hii ni nini? Hawa ni akina nani hawa? Hawa si Wasomali, sio? Nakubali. Hawa ni Wakenya wenu Kanyanga flag, wamedance juu yake, hamsemi kitu, hamjaona. Like wacha vijana wawili wakitafuta views ambao ujinga imejaa kwa akili yao, wamerusha flag huko, umeiona. Hiyo ni ujinga, bro. Stop discriminating. We are all brothers and sisters.
Hapa sasa si woria wote ndio wako na makosa. Wenye wako na makosa ni wale wenye walifanya hiyo kitendo kukanyaga our flag, national flag of Kenya. Hao ndio wako na makosa, lakini sio kwa uria wote juu wenye wako huku hivi Kenya wengine ni wenye wamelelewa huku, so msikilee watu wote makosa, kwa sababu hata wenye wako huku hadi pia kuna Wakenya wako kwao, una get? Mnafaa kujua hivyo, mtu asikuwe na hasira za ufala, unacheki hasira za ufala naye haifai, una get? So wenye walifanya makosa ndio wanafaa kushtakiwa, ndio watu wanafaa ku nini makosa yao, una get? Lakini si ati ni wote ndio wako na makosa, una get? Juu kuna wenye wamekaa huku hivi Kenya, wamelelewa huku Kenya, huku ndio wanajua ndio kwao, mnawafukuza waende wapi, una get? So wale tu ndio wako na makosa, una get? Wenye walifanya makosa, mtu mwenyewe agharamikie makosa yake, una get? Wenye hawana makosa hawana makosa, wenye hawakukuwa hawakukuwa, una get? Hivyo ni na wenye wamekanyaga hiyo flag, nyinyi wa Somalia, tulikuwa tumeingiza uhusiano mzuri baina ya Somalia na Kenya, lakini hao wenye wamekanyaga hiyo flag ya Kenya ndio wanataka kutugonganisha tena, una get? Hiyo si vizuri kukanyaga flag. Unajua watu wangapi wamemwaga damu ndio tupate uhuru ya hiyo flag? Unajua maana hiyo rangi nyekundu inakuanga kwa hiyo flag, meaning tu peke yake tu ya hiyo red, hiyo ya hiyo flag imekanyagwa, meaning tu peke yake tu. Watu wengi sana wamemwaga damu na hiyo flag, alafu mtu anakuja tu anikanyaga tu hivyo. Sisi wenyewe wa Kenya hatujai kanyaga bendera yetu, mtu anatoka na huko anakanyaga. Sisi hatujai kanyaga hata flag ya nchi yoyote, hatujawahi. How comes? Flag yetu ya Kenya inakanyagiwa chini? Yeah? Hiyo ni madharau mbaya sana. Kisa ya flag yetu kukanyagwa, tusipoichukulia hatua yenye inafaa, kitu yenye inafaa, itakuwa wale wazee wetu wenye walimwaga damu, walimwaga for free, unacheki, watakuwa walifanya kazi ya bure, yani watakuwa walienda tu hivyo, yani lazima tuchukue hatua yenye inafaa, yani kitu inafaa, una get, yeah? Watu wamemwaga damu na wangapi kwa flag na imekanyagwa, eh? Hebu imagine, eh? Flag yetu ya Kenya imekanyagwa, eh? Na bendera imekanyagwa, watu wengi sana wamepoteza uhai sababu ya uhuru ya Kenya, eh? Una get? Sababu ya sisi kupata uhuru, eh? Sijui kama mnaniget vizuri vile nasema, eh? Na watu wamekuja wakakanyaga flag yetu, hiyo ni madharau gani? Hao watu wenye walimwaga damu wote, eh? Yani ni kudharauliwa, wamedharauliwa kama hakuna kitu yenye walifanya, unaona? So tukiacha iende hivyo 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 tu, tutakuwa hatujui umuhimu ya bendera yetu ya Kenya.